Kwanza nimekuambia kwa mfano kwa watoto, nimekuambia asilimia kubwa ya watoto ambao wanapata shida za usikivu, asilimia kubwa karibia 50 ni kwa sababu ya mambo ya jenetiki, yani mambo ya kuzaliwa nayo ya vinasaba, ya urithi. Lakini pia nikataja maambukizi ya mama mjamzito na maambukizi ya mama mjamzito ya magonjwa ambayo yanatolewa chanjo, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo kama tukifanya chanjo vizuri, tunaweza kupunguza shida ya usikivu kwa watoto wanaozaliwa na shida ya usikivu kwa kiasi kikubwa sana. Na katika ile takwimu niliyokuambia ile ya watu milioni 500, asilimia 50 ya hao watu wanapata shida ya usikivu kwa vitu vidogo vidogo kama hivi, labda chanjo, kusikiliza muziki. Na maana tukifanya tu hizo public health measures, kuwapa tu elimu ya jamii kwamba jamani, msikae kwenye maconcert, wamama wajawazito mkiwa mna ujauzito muende kliniki mkapate chanjo, unakuwa umepunguza shida ile ya kwa asilimia 50, naona. Lakini kuna vitu vingine muhimu vya kufanya kwa ajili ya kujizuia, kama vile nilivyosema, kujizuia na zile sauti kubwa, kuavoid noises, recreational noises. Lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo zina msumu kwenye masikio. Kama ushawahi kusikia kuna watu wakitumia kwinini anakuambia masikio yangu yanapiga kelele.
Mimi ni mmoja wapo. Sisikii kabisa, naweza kupita siku 3 sisikii.
Kwa hiyo kwinini ni mojawapo ya dawa ambayo tumeicategorize kabisa kwamba ni mojawapo ya dawa ambayo tunaita ototoxic drug. Dawa nyingine maarufu ya masikio, kama ushawahi kusikia dawa inaitwa gentamicin. Ukienda duka la dawa unaumwa masikio unakwambia weka gentamicin. Gentamicin ni dawa hatutumii, mimi situmii gentamicin kabisa. Kama mtu anatoka usaha masikioni, situmii gentamicin kwa sababu ni dawa ambayo imewekwa kwenye kategoria ya madawa ambayo yanaleta usumu kwenye masikio. Kwa hiyo ukipata hiyo knowledge unaweza ukajizuia vizuri zaidi.
Mara mwisho mimi nilitumia dozi ya UTI nika nani masikio kama siku 2 hivi.
Ndio inawezekana katika hiyo dozi labda ulikupa.